Mimi tukio kubwa kabisa ambalo siwezi kulisahau kwa mwaka 2023, tukio kubwa kabisa ni Hamsa. Yes. Novemba 5 mwaka 2023 itabakia kuwa siku ya kukumbukwa sana kwenye maisha yangu. Kwa sababu sio tulimfunga mtani, tulimnywa. Tulimnywa mara 5. Ni kipigo ambacho binafsi mimi wakati naingia kwenye kazi hapa Young Africans nilikuwa sijai kupata ushindi dhidi ya mtani. Shachukua ubingwa wa ligi, shavaa medali za CAF, shavaa medali za FA, shapiga piga watu, shakuwa na unbeaten kibao, marekodi kibao, lakini tulikuwa hatujai kumnywa huyu mtu.
Kodi makubwa.
Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, akasema vumilia. Ndio niliweka ahadi siku moja nikasema kama tutaweza kumfunga huyu bwana, mimi ndo nitaoa.
Okay.
Kwa hiyo nimegundua Mungu ananipenda.
Okay.
Hakutaka nizeeke, akawaisha ili jambo. Na ameliwaisha kwa kishindo.
Na ndoa ipo kweli.
Mwaka si unaisha?
Siku tatu.
Wa min sharri hasidin
idha hasad.
Ndugu yangu, umepita kitu katikati upepo. Pita upepo ndugu yangu. Pita upepo. Baada ya kupata ndoa na nimepata ndoano. Kwa maana Hamsa, ndio tukio la kubwa ambalo mimi binafsi siwezi kulisahau. Ilikuwa mechi ya aina yake, mechi ya kipekee kabisa. Top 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 performance ya wachezaji wetu wote. Djigui Diarra, kina Baka, Jobu, Yao Yao Jeshi piga assist ya kwanza kwa Musonda, na ndio ikawa uzinduzi wa Tabulele la kichwa cha kwanza Musonda kile. Yes, kwa hiyo ilikuwa tumewapiga goli 5 ambazo hazina excuse. Goli 5 ambazo goalkeeper wao bora yupo golini, ukuta wao upo pale, viungo wao wapo, washambuliaji wapo, na mvua ikanyesha.
Na mvua ilinyesha kidogo.
Yaani hawana excuse. Unaweza kumfunga mtu akasema bana mimi na nini, kila kitu ambacho wao wanasemaga ni bora kwao Mungu aliwapa. Na hapo hapo ndiko ambako tukaenda kuwanywa. Kwa hiyo mimi naungana na wanayanga wengine ambao kipigo cha Novemba 5 tulichompa mtani ndio siku yao kubwa mwaka 2023, basi na mimi niko hapo hapo. Hamsa ndio siku kubwa zaidi kwenye mwaka huu.